Matatizo ya urongo, fa inna sidqa manjatun wal kidhba mahwatu. Ukweli utakuokoa shekhe, lakini urongo utakuangamiza. Ikiwa urongo utakufanya ufaulu leo, basi utakuja kupata pigo kubwa mbele kule, mpaka wewe mwenyewe ushangae. Mara ngapi tumedanganya tukadhania tumefaulu, tumefaulu, tumefaulu.
Anafanyaje? Anakojoa?
Siku ilipojulikana uongo wetu, hata tukiwa wa kweli pia tutaonekana ni waongo. Walipokuja ndugu zake Yusuf kwa baba yao, wajau ishaa yabkun, wamekuja jioni, usiku usiku, wanamwambia baba yao, wajau ala kamisi bidamin kadhib, wamekuja na kanzu iliyokuwa na damu ya urongo, na wanamwambia baba yao kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Baba automatic kupitia kanzu akajua hawa ni waongo tu. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Sasa njooni ni wa kweli. Inna banaka saraka, mtoto wako ameiba. Ni kweli, ilipodhihirikia pale kweli kaiba, kwa sababu kichunguzo kimepatikana kile chombo kwa yule mtoto. Lakini hebu niambieni, baba hapa anakubali kwamba hao ni wa kweli? Hajakubali, mpaka wanamwambia baba yao, wasal alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha, waulize wale tulioenda na wao, waulize kama si wao. Atakubali vipi nyinyi wa kweli wakati mwanzo mshadanganya? Ukweli shekhe waokoa.
Na msufuria.
Kuna mzee mmoja yuko msituni yuwakata kuni, kijana afukuzwa na mapanga na kuuawa, sijui kafanya kosa gani. Amekuja kule mzee ankusanya kuni zake, amwambia mzee, tafadhali nifiche, nifiche, nitauawa. Mzee amwambia basi ingia kwa hizo kuni zangu hapo, kamfinika finika na zile kuni. Jamaa wanakuja na mapanga yao, wanamuuliza mzee, umemwona kijana? Eh, nimemwona. Yuko wapi? Tunataka tummalize. Ambata msio na wasiwasi, yuko ndani ya hizi kuni hapo. Kijana kule ndani, tumbo la tokota. Huu mzee vipi? Huu mzee ampiswa nini? Kama hataki kunisaidia si angesema. Yaani ni sasa hiyo ni sopoa. Yuko hapa. Wale jamaa na mapanga yao wasema, huyu mzee ikiwa kweli kwa hapa angemficha kisha tuambie yuko hapa. Huyu mzee atakutupotezea muda ili ujamaa apate kukimbia. Kwa hiyo sisi tuendeleeni, tuachane naye. Jamaa akatoka mbio kuna popote ile kijana. Kijana anatoka hivyo mlaumu mzee. Wewe mzee vipi sasa? Kama unataka kunisaidia si ungeniambia. Ambaye shehe, wacha upumbavu wako, nenda zako kapumzike nyumbani. Ingekuwa nimewadanganya hawa, wangeondosha kuni hapo wakupata wewe, kumaliza wewe na mimi pia. Kwa hiyo bora niwaambie ukweli, wewe usalimike na mimi nisalimike. Ukweli waokoa Waislamu.
Amusigania.
Allah almustaanu alayhi. Lakini wako wapi wakusalimika na ukweli?
Nduta nduva wakavenyeta kwenye mpaka.
Wako wapi ambao kwamba wataongea maneno mazuri? Hakuna. Kwanza inatakiwa wewe mwenyewe uwe mkweli kwa nafsi yako. Leo sisi wenyewe tunaishi kwa raha kwa kujidanganya, tunaishi kwa raha kwa kujidanganya. Mtu akipata stress, amefiliwa na msiba, atavuta bangi, ndio anashapata furaha, yuko na sio, ajidanganya huyu. Hata yule mwanamke ambaye kwamba nywele alizopewa na Allah uziona hazifai, hujibandika wigu, si ndio?